Hakikisheni wamama mnawalisha waume zenu vyema. Kama wameolewa na una mume, wanawake wengine hawawapikiagi waume zao chakula, na hata akipika anamwambia kile pale, mimi nimetoka. Wanaume wengi wanakufa kabla ya nyakati zao kwa sababu ile hali ya mke kumtii inapoondoka, miaka yao inapungua. Unakuta mama anajitengenezea mwenyewe, hata viparachichi unaona anawekaweka huko, anatafuna huko jikoni huko huko huko, anakunywa maji hayo chip. Baba analetewa vitu vikavu vikavu, yeye anajifanya njoo tule basi, mimi na kazi nyingi. Kumbe anajua huko amewekaweka viporoporo vyake huko, anaenda kula anajisapia huko. Baba hapa anawekewa vitu vikavu. Wamama watunzeni waume zenu. Kama una mume mtunze mume wako, wajalini kwa vyakula, watengenezeni vyakula vizuri, ndipo utaona maisha yenu yatakaa miaka mingi. Watu wengi wamejisahau kwenye maeneo hayo. Ndio maana unaona wanaume wengi unakuta wanakufa mapema. Kama hujaolewa, siku ukiolewa uzingatie hayo. Hakuna kitu kizuri mwanaume maisha yake kuandaliwa chakula na mke wake, hata kama mfanyakazi yupo. Lakini kama mwanaume anaandaliwa chakula na mfanyakazi asubuhi, mchana, jioni, mama naye anakaa mezani anangoja naye aletewe. Binti wa kazi ndio anakuja kumlisha baba, mama yupo. Jambo hilo ni sumu mbaya. Ndio maana unakuta wanaume wengi wamelishwa vitu vya kufisha, kwa sababu hujui mawazo ya huyo binti ama huyo mtu anayemlisha mume wako chakula usiku na mchana anawaza nini. Ulimwengu wa roho unaweza ukampindua akawa na neno hata hicho chakula. Mbegu ikipandwa haiotagi siku moja, inakaaga wiki nzima ndio inaanza kuchomoa, si ndio? Kitu kinachonenewa kama kwenye ulimwengu wa roho kibaya, huwezi kuona effection yake saa hiyo, utakuja kuiona miaka inayokuja. Ndio maana unakuta wababa wengi kwenye miji wamekufaga na watu wengi hawajui kwa nini. Shetani anashambulia eneo la ndoa sana kuliko unavyofikiri. Tukizingatia vitu hivi, ndoa zetu zitakuwa salama.